Nani aliyesimamishwa na Allah kama Imam Mahdi na Masihi aliyeahidiwa katika zama hizi?
Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi wasalamu wa Kadiani.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam ana daraja gani?
Yeye ni umati nabii chini ya utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alizaliwa lini?
Tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1835.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam alizaliwa wapi?
Kijiji kiitwacho Kadiani.
Kijiji cha Kadian kiko wapi?
Nchini India.
Taja majina ya baba yake mzazi wa Sayyidina Ahmad salam.
Mirza Ghulam Murtaza chifu wa Kadiani.
Taja majina ya mama yake mzazi wa Sayyidina Ahmad.
Mama yake anaitwa Chirag Bibi.
Sayyidina Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam alizaliwa wakiwa mapacha. Pacha wake aliyezaliwa naye anaitwa nani?
Jina lake Bi Jonati aliyefariki baada ya kuzaliwa.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa anafanya nini katika ujana wake?
Alikuwa anashinda msikitini
Kuisoma Quran.
na kuisoma Qur'an muda wote na kuandika majibu ya shutuma juu ya Islam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya mijadala na wapinzani wa dini tukufu ya Kiislamu.
Taja jina la mke wa kwanza wa Sayyidina Ahmad alayhi salam.
Bi Hurmat Sahiba.
Sayyidina Ahmad alipomuoa Bi Hurmati alikuwa ana umri gani?
Miaka 13.
Sayyidina Ahmad alipata watoto wangapi kwa mke wa kwanza?
Watoto wawili.
Taja majina ya wana wa Sayyidina Ahmad alayhi salam waliozaliwa na mke wa kwanza.
Mirza Sultan Ahmad Sahiba na Mirza Fazal Ahmad Sahiba.
Katika mwaka gani Sayyidina Ahmad salam alipata ufunuo wa kwanza?
Mwaka 1865.
Eleza ufunuo wa kwanza wa Masihi aliyeahidiwa.
80 haulan au kalban min dhalika au tazdu alayhi sininan watara naslan baida.
Toa tafsiri ya 80 haulan au qariban min dhalika au tazidu alaihi sininan wa tara naslan baida.
Umri wako utakuwa miaka 80 ama utapungua miaka michache ama utazidi.
Hazrat Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alifunuliwa lini kwa mara ya kwanza ufunuo kuhusu majukumu yake?
Mwaka 1882 AD katika mwezi wa tatu.
Eleza ufunuo wa kwanza alioupata Sayyidina Ahmad salam kuhusu majukumu yake.
Kul in umiltu wa ana awalul mu'minina.